Nyingi mgonjwa na watu wake wataangalia mgonjwa anavyoumwa, ama tutasema symptoms na signs.
Mhm. Mhm.
So mara nyingi cha kwanza kumfanya mtu afikirie anaumwa ni maumivu ya upande wa kushoto wa kifua, left side chest pain.
Okay. Mm.
Lakini si kila mtu anayeumwa na kifua ana maradhi ya moyo, kwa sababu kwenye kifua kuna ngozi, mifupa, nyama, mapafu, alafu na moyo.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo mtu akiumwa upande wa kushoto wa kifua na maumivu kama yale, mara nyingi kama yatazidi na harakati, mwendo mrefu, ngazi, kubeba mzigo, maumivu yaje, akitulia maumivu yapungue.
Mhm. Mm. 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 Yapungua, naam.
Hizi ni alama kwamba huenda ikawa mishipa inaendelea kuziba. Na kuna aina mbili, tukipata nafasi tutazungumzia, ni wale ambao mishipa yao yanaenda polepole yakiziba na wale ambao mishipa yao yaziba ghafla.
Okay. Mm.
Tuje kwenye hao polepole.
Mhm.
Ni mtu ambaye alikuwa atembea kwa mfano posta mpaka Likoni Ferry bila shida, lakini hii miezi miwili mitatu hajafika nusu ya njia, anasikia kifua kizito mpaka apunguze speed ama aketi asikie vizuri, alafu aanze tena safari.
Mhm. Mhm. Mm. Atulie kwanza. Mm.
Hiyo ni alama.
Mhm.
Ama mwendo huo huo au ngazi zile zile, kwa hiyo aketi floor ya tatu apanda vizuri, sasa akifika floor ya pili pumzi ni nzito mpaka aketi aendelee.
Mhm. Hawezi tena. Naam. Mhm.
Hizo ni alama kwamba huenda labda mishipa inaziba. Hiyo ni kwa watu wengi wanavyoelewa kwenye movie, sinema, kwamba mtu aliumwa na kifua akapatikana mishipa imeziba.
Mhm. Mhm.
Lakini pia kuna alama zingine ambazo si za kuzoeleka. Kwa mfano pumzi, mtu akitembea haumwi lakini apata pumzi, akitulia apotea.
Mhm. Mm.
Kuna wengine wanakuja kwa maumivu ya bega la kushoto, anajisikia ni kama nimebeba kitu kizito lakini sikubeba, ni kama nina ganzi ganzi.
Okay. Mm. Mhm.
Wengine wana maumivu ya ufizi wa upande wa kushoto, jaw pain.
Ah.
Kama mtu akipanda ngazi, akibeba mzigo anatoka supermarket, anasikia ni kama naumwa na upande wa kushoto.
Mm. Mhm.
Wengine ni mgongo. Kuna wengine wanakuja wanasikia taharuki, wanasikia kisunzi.
Mm. Pain. Mm. Okay.
Kuna wengine haswa kama wanawake wanakuja na machovu yasioeleweka.
Mm. Sikia kuchoka tu.
Yaani yeye anasikia tu kuchoka kuliko kawaida, akwambia mimi si nafsi yangu.
Mm.
Kuna wengine atasingizia ni wanafika damu yao ya mwezi wanaweza kumaliza. Kuna wengine nasema utu uzima unamjia vibaya.
Mm.
Lakini ni kwamba mara nyingi moyo inazidi na kitu kinachohitaji nguvu.
Uh-huh.
So akipumzika hapati hizo alama sana.
Mm. Yeah.
Kitu chingine cha confuse ni acidity, ambao hapa maumivu ya Kiswahili sana tunasema chembe cha moyo, ni sehemu chini ya mbavu katikati ya tumbo.
Mhm. Mm. Mhm.
Lakini mara nyingi acidity ya tumbo inazidi na chakula njaa au shibe.
Yeah. Yeah.
Lakini utapata hii acidity inashughulika na harakati, inazidi na harakati.
Mm.
Kwa mfano, kama mimi nikienda nikicheza mpira napata acidity, au mimi nikipanda ngazi pale huwa sisikii vizuri mpaka mfike kwangu nitulie.
Mhm. Mm. Mtulie.
Sasa hizo alama ni zinaweza ashiria kwamba labda mishipa imeanza kuziba, na itakuwa vizuri kwenda kuangaliwa. Kutakuwa na vipimo aina kadhaa, mara nyingi ECG, echo na stress test.
Mm.
Ni kwamba unajaribiwa kuongezewa mahitaji ya damu kwa moyo wako.
Mhm.
Kama upati vya kutosha, kuna mabadiliko kwenye vipimo vinatokezea, zilete alama kwamba labda huyu mtu ana mishipa inaziba.
Okay. Okay.